Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Min aina abda'u wal hadithu gharamu, fashiru yaqsuru wal kalamu kalamu. Min aina abda'u fi madihi Muhammadin, la ash-shi'ru yansifuhu wala al-aqlamu. Huwa sahibul khuluqir rafi'i 'ala al-mada, huwa qaidun lil'alamin humamu. Madha naqulu 'ala al-habibi al-Mustafa, famuhammadun lil'alamin imamu. Madha naqulu 'ala al-habibi al-mujtaba, fi wasfihi tatakassaru al-aqlamu. Salla 'alayka Allahu ya nur al-huda, salla 'alayka Allahu ya nur al-huda, ma darat al-aflak wal-ajram. Salla 'alayka Allahu ya khayra al-wara, ma marrat as-sa'at wal-ayyam. Ndugu wapenzi katika iman, awalan Mwenyezi Mungu ambariki shekhe letu, azibarikie hatua zake. Ametusimamisha sio kuwa tustahiki wala makamu hizi ni zetu, isipokuwa ni mfano wa yule kocha anapomweka sawa mchezaji wake, basi hupenda amuone katika uwanja namna yale majaribio alompa ataenda kwa sampuli gani. Na ikiwa nitakosea, ni mahala pangu kukosea, na sada nyuma yetu ni wengi, inshallah watakirekebisha kile ambacho kwamba tumeteleza. Majali kama haya ni majali makubwa, hatukuyaanza sisi, wameyaanza wengi wengi waliotangulia. Lakini kwa nini mpaka sasa hafalati kama hizi zapatikana? Kwa sababu waliacha athari ambayo itafanya hafalati hizi ziendelee. Leo mashekhe wetu wamekwenda umri mwingi, Mwenyezi Mungu awarefushie umri wao, aujalie ni wenye baraka. Lakini baada ya miaka 10, miaka 20 itakuwa hatunao wengi wao katika hafalati kama hizi. Kitu cha muhimu ni kwamba twawaomba wao na twamuomba kila ambaye ni mzazi, wawe ni wazazi kiupande wa roho mashekhe zetu, na wawe ni wazazi katika upande mwingine wa majumbani, wote wachukue jukumu la kuwafanya hawa vijana na hawa watoto, ikiwa mimi ni miongoni mwao, wawe ni wenye kuinuka na mienendo kama hii walokuwa wanafanya, na sisi tuangalia twaona namna wanavyofanya. Na hili halitapatikana isipokuwa kwa kulipatiliza. Katika tarbia kuna zile haki ambazo mzazi ni lazima amfanyie mtoto, lakini baada ya zile huquq kunazo wasail ambazo kwamba zatilia nguvu katika zile haki ulizompa yule mtoto. Na katika wasailu tarbia almuathira ni nyingi zimetajwa, miongoni iliyotajwa ni at-tarbia bilada, ni kumlea mtoto katika ada alomuumba nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni misdaqi ya neno lake Mwenyezi Mungu aliposema, fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha, maumbile ya Mwenyezi Mungu alowaumbia watu. Na hapa tuambiwa na ulama wetu, Mungu awarahamu, fitra inayozungumziwa hapa ni mwanadamu anapozaliwa anayo maumbile ya Kiislamu tayari, lakini anapofikia katika marhala ya bulugh, kile anachopewa na wazazi wake au na asatidha wake ndiyo kinachoingia katika moyo wake. Ni mfano wa glasi ambayo iko empty, unapotia maziwa ikajaa ndani haiwezi kuingia maji tena, na unapotia maji ndani yakafika mwisho hayawezi kuingia kitu chengine.
Na ndio maana tukahimizwa na Bwana Mtume kupatiliza umri ule mdogo katika kumnesha yule mtoto mashrabu ambayo kwamba yatokana na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabla hajafika marhala ambayo moyo wake ushakuwa mgumu, ushazoea athari za kidunia za kisasa ambazo kwamba twaziona, twaishi katika mujtama wa hatari kubwa. Ndio Mtume twaona akitilia nguvu katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari, asema kullu mauludin yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Kwa hivyo dauri ya mzazi ni dauri kubwa sana, kwa sababu leo tunaona vijana wadogo wadogo ndio wanaosimama kuyapinga majalisi kama haya. Kwa nini vijana ambao wanatokana na sisi wenyewe wanasoma kwetu mashekhe wetu, baada ya muda wanageuka wanakuwa ni wenye kuwakufurisha mashekhe zetu, ni wenye kuwaingiza motoni mashekhe zetu? Ni kwa sababu hawakupatilizwa katika kipindi hiki. Na Mtume tunaona atufundisha namna kupatiliza, ndo atuambia allimu auladakum ala thalathi khisalin. Kwanza imetangulia hubbi nabiyikum, kumpenda mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio daraja ya kwanza. Na utaona kabla kuja mapenzi inatangulia kumjua na kumsoma mtume, kwa sababu huwezi ukakipenda kitu ambacho hujakitambua. Kwa hivyo inatangulia kumsoma na kumjua mtume, na kumsoma na kumjua mtume ni kuhudhuria katika majalisi kama hizi na madarisi zingine za elimu tuchukue kwa mashekhe zetu ambao kwamba twawaona wako katika tarika hii ya kisawasawa, ili tupate kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini imetangulizwa kumpenda mtume kuliko vitu vingine? Naam, kwa sababu baada ya kumpenda mtume kitabia zinakuja na zile toa zingine zote. Baada ya kumpenda mtume na itibaa itakuja yenyewe kimaumbile, kwa sababu mtu anapopenda na tena lazima afuate yale anaoamrishwa na yule anayempenda. Nikimalizia, mabwana wakubwa waliotambua thamani ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, apokea al-Imamu al-Bukhari kutoka kwa Anas ibn Malik akizungumzia khatam, pete ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema pete ya Mtume ilikuwa katika mkono wa Mtume. Baada ya kufa Mtume, pete ile ilikuwa katika mkono wa Sayyidina Abu Bakar. Baada ya kufa Sayyidina Abu Bakar, pete ile ilikwenda kwa Sayyidina Umar. Baada ya kuondoka Sayyidina Umar, ilivaliwa na Sayyidina Uthman, mpaka alipokuja katika Bi'ru Arish, aliketi akaivua ile pete, akawa aichezea chezea, ikatumbukia ndani ya kisima. Anas ambaye ni mpokezi wa hadithi asema tulirudi siku tatu twaitafuta ile pete ya Mtume ndani ya kisima, maji yakachotwa yakatolewa nje, ikawa inatafuta ile pete ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Shurahul Hadith, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani asema sababu ya kurudi siku tatu kuitafuta pete ile kwa sababu ni athari ambayo inatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na lau si hilo ingetosha tu kwamba Sayyidina Uthman alitafuta mara moja, alipoikosa basi nabakia hivyo. Bali ametaja kauli kwamba ulama wasema ile pete ya Mtume ilikuwa na siri kama ilivyokuwa na siri pete ya Sayyidina Suleiman alayhi salam. Ilipoondoka ile pete kwa Sayyidina Suleiman, ule ufalme wake ukaondoka, na ndiyo pete ilipoondoka katika kidole cha Sayyidina Uthman, wakaja wale wenye kumjia na wakamuua, na fitna ikaendelea ila qiyami saa kwa ajili ya kutoka ile athari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kidole cha Sayyidina Uthman. Hii yatuonesha wazi kwamba mabwana hawa walikuwa na ihtimamu ya hali ya juu katika kuzichunga athari ambazo kwamba zatoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache, ikiwa tumekosea basi ni mahala petu, na tuomba radhi mashekhe zetu na waweza kuturekebisha, na ikiwa tumepata basi baraka zirudi kwa mashekhe zetu, na Mwenyezi Mungu awakunjulie vifua vyao katika elimu, na sisi pia na jamii umma wa Kiislamu pia tupate kuijua Uislamu wetu na kufanyia kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi minkum.